Bwana. Ah, twende.
Hebu tumsogelee tumwangalie. Huyu mtu anaonekana na matatizo.
Wewe unamjua huyu? Eh? Hebu twende bwana. Twende bwana, acha mambo yako. Koku.
Hebu niache.
Maji. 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 Na kiu sana, naomba maji. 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 Hii ni maji. Maji.
Hebu twende nyumbani. Wewe mtu umjui, ametokea wapi umjui, eh? Una kazi tu kumsogelea sogelea. Unajua alipotoka huyo mtu?
Maji. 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 Na kiu sana, naomba maji.
Kaka, usiogope, tulia.
Kazi kutoatoa tu misaada tu, mtu umjui ametokea wapi, na huo msaada utakuja kukuponza ipo siku.
Dada, huyu mtu ana shida. Kama unavyosikia analalamika anataka maji. Tunafanyaje? Na hapa hata hamna kisima karibu.
Maji.
Koku, twende, achana naye huyo mtu, tuondoke.
Samahani, naomba maji. Nimetoka mbali sana. Nisaidieni maji. Maji tu.
Koku.
Kaka, kunywa hii itakusaidia.
Asante dada.
Mdogo wangu, unafanya nini? Hebu tuondoke. Koku, hebu tuende basi nyumbani.
Asante sana.
Pole.
Asante sana.
Twende nyumbani kwetu, ni hapo tu, hata sio mbali na hapa.
Siwezi hata kwa dakika 10.
Koku, mdogo wangu, huo msaada utakuja kukuponza siku nyingine. Umemnyanyua huyu mtu, unampeleka wapi?
Dada, huyu mtu si unamwona alivyochoka namna hii? Anahitaji msaada. Twende naye nyumbani apate angalau hata uji.
Wewe unamjua huyu mtu?
Huyu ni binadamu mwenzetu, anahitaji msaada.
Huo msaada utakuja kukuponza ipo siku. Yaani wewe mtu umjui, unakaa tu kubebelea bebelea kweli?
Levina, mdogo wako yuko wapi? Alafu siku hizi mbona hajali kuhusu mimi? Shida ni nini? Maana sasa hivi amekuwa ni mtu wa kona kona nyingi sana. Au kwa sababu mimi nampenda, si ndio? Eh? Naomba niambie. Mdogo wako yuko wapi? Koko, kwa upendo wangu wote na kuonyesha juu yako, hauthamini, si ndio? Na leo umeamua kunionyesha wazi kabisa kwamba una mwanaume mwingine, si ndio? Na unataka kuniambia huyo ndo anakupa jeuri, si ndio? Hiyo takataka uliyosimama nayo hapo ndio inakupa jeuri wewe, si ndio? Eh? Naongea na wewe. Huyu ni nani?
Giba. Jambo usilolijua ni kama usiku wa giza. Huyu ni mtu tu ambaye nimemsaidia. Tumemkuta huko akihangaika. Kwa nini unahukumu kitu ambacho ukijui?
Kama ulimsaidia basi ilitosha, kwa sababu tayari ana nguvu zake. Lakini wewe umezidi kumng'ang'ania. Sasa leo ndo nimeamini lugha ya vitendo ni bora zaidi kuliko lugha ya maneno. Kwa hichi kitendo ulichonionyesha ni dhahiri kabisa huyu ni mtu wako. Isitoshe huyu mtu afanani na sisi kabisa. Wewe unachukua mamlaka ya kumsaidia na kwenda naye wapi?
Lakini bado anahitaji msaada. Hapa alipo anatakiwa kula.
Hebu kelele huko. Kama ulimsaidia basi ilipaswa kutosha. Lakini hii tabia unayoendelea nayo kiukweli sijaipenda. Na kama unahitaji kumsaidia basi babangu mimi ndio mwenye uwezo wa kumsaidia huyu. Na yeye ndio mmiliki wa himaya nzima hii. Sijui unanielewa? Sasa basi, nakuomba tuongozane.
Jamani, nakuombeni sana msibishane kwa ajili yangu.
Hii takataka yako inasemaje? Koko, una uhakika huyu mtu ulomsaidia hana nia mbaya na wewe?
Giba, bila mimi kumsaidia pale angeteketea. Nimefanya kitendo ambacho kila binadamu anapaswa kufanya.
Yaani Koku huyu ni mbishi sana. Mimi nilishamwambia kwamba huyo mtu unamjua, anajifanya king'ang'a, ipo siku atakuja kusaidia na majini.
Lazima uelewe, kumsaidia mtu ambaye usiomjua utakuja kujutia katika maisha yako. Na kitu ambacho mimi kinachoniumiza kichwa zaidi, yule mtu afanani na sisi kabisa.
Mbona kama mnaniandama sana jamani? Kosa langu kumsaidia.
Samanini, sitaki kuwa sababu ya ugomvi wenu.
Wewe sio sababu ya ugomvi wetu. Kaa tu hapo babangu, pumzika.
Sawa, kaa utambue hili unalolifanya wewe ni kosa, ila nitarudi na majibu yenu.
Kunywa taratibu, mwili wako umekosa nguvu kabisa yani. Na imani uji utakusaidia.
Yaani sijui ningekuwa wapi mimi kama nisingekutana nanyi.
Ungekuwa huko huko polini ulipokuwa.
Usijali. Utakuwa tu sawa.
Ila asanteni sana ndugu zangu. Mimi ni mpiga picha. Nilikuwa huko msituni napiga picha. Wakatokea watu wabaya wakanikimbiza. Maji yangu yakadondoka yakamwagika. Ndio ikapelekea hadi nikaishiwa nguvu. Ila nawaonea sana huruma. Maana wale watu wakijua kama nipo hapa nitawaingiza kwenye matatizo sana.
Niliwaambia mimi kwamba ni mtu si mwema kabisa. Kaka, unaweza kuniambia umetokea wapi?
Mimi sio mtu mbaya. Mimi napiga picha na kamera yangu hii hapa.
Umeona? Umeona kitu nilichokuwa nakwambia mimi? Huyu ni mpelelezi. Huyu ni mpelelezi, amekuja kupeleleza katika hii himaya. Imani apiga picha na hizo picha aenda kuziuza huko mjini. Sasa basi, hii taarifa lazima nikafikishe kwa baba. Sijui mnanielewa? Hii taarifa lazima nifikishe kwa baba.
Kaa kimya wewe. Na wale wako kimkute kibaya huyu mtu. Na kuhakikishia huo ndio utakao kuwa mwisho wa mapenzi yetu mimi na wewe.
Sawa. Nadhani umemsikia vizuri mdogo wako. Chunga mdomo, yajayo yanafurahisha. Unajua nyinyi mnanichanganya kabisa. Hivi unaweza kuniambia kitu gani ambacho mnachonificha? Maana sielewi kabisa na mgeni wenu. Kwanza kashaondoka?
Bado hajaondoka. Yupo naye. Yaani amemng'ang'ania kweli. Mimi mwenyewe mpaka sielewi.
Hivi na umechanganya akili yangu. Naona kabisa kuna kitu ambacho mnachonificha. Basi naomba uniambie ni kitu gani ambacho mnachonificha, ili mradi nijue naanzia wapi na naishia wapi. Levina, kwa nini kamng'ang'ania mtu ambaye asiomjua? Na yule mtu sio asili yetu kabisa. Ndio kitu ambacho kinachoniumiza mimi kichwa.
Giba, mimi mwenyewe sijui chochote. Koku sijajua na matatizo gani.
Koku kwanza yuko wapi?
Wako hapo nyuma wamekaa, labda uende ukawaangalie.
Levina, ipo siku nitakuja kuchukua maamuzi ambayo hujawahi kuwaza wala kufikiria. Umesema hapo nyuma eh? Hivi wewe ulisema umekuja huku kufuata nini?
Ni picha tu msituni.
Yaani umekuja kupiga picha katika eneo la baba yangu, si ndio? Eh? Mwingine
Picha tu, mimi mbona mtu mwema tu.
nisikilize. Leo kabla jua halijazama, nataka nikuone umeondoka katika himaya hii. Na wewe
Sawa.
nishamwambia baba kila kitu na nishamweleza kila kitu kinachoendelea, na alichosema huyu mtu hataki kumuona ndani ya himaya, na ukiendelea kumng'ang'ania kitu ambacho kitachokuja kukutokea tusije tukalaumiana. Kaka, nadhani umenielewa na maanisha nini. Sijui unanielewa? Jua leo lisizame, ushaondoka katika himaya.
Mimi ngoja niende tu.
Usijali, kuwa na amani. Kuwa na amani, usijali, ataisha sawa.
Koku, naomba nikuulize swali.
Sawa, niulize.
Hivi yule mgeni nyumbani tutakaa naye mpaka lini?
Dada, kwani yule mgeni pale anamaliza chakula?
Haijalishi. Unajua kabisa Baba hayupo, ameenda shamba kwa ajili ya kuvuna. Na je, atakaporudi akikuta kama tunakaa na mwanaume itakuwaje?
Uzuri baba yetu ni mwelewa. Tutamuelekeza jinsi ilivyotokea atatuelewa.
Hivi unadhani baba ukimwambia tu kiwepesi tu atakuelewa hicho unachokizungumza?
Wataka nikuelezee mara ngapi dadangu? Halafu mbona kama yule mgeni wewe unachuki naye? Kama humpendi, una kinyongo naye. Kwa sababu gani dadangu unakuwa na roho hiyo? Hilo ni liroho la uchoyo, likatae. Liroho la umaskini likemee dadangu. Mimi sipendi bwana.
Sio bure Koko. Au wewe una jambo baina yako wewe na yeye, maana sielewi, au utakuwa unampenda wewe?
Dadangu, tunapoelekea utanikosea. Kwanza tuachane na hayo. Naomba tumwaishie maji akaoge. Hivi hali yako ya mwanzo ambayo tulikutana nayo mpaka sasa hivi unajisikiaje?
Najiona niko sawa kabisa.
Nafurahi kusikia hivyo. Unajua ile siku ambayo tulikuokota kule polini ulikuwa na hali mbaya sana, lakini mpaka leo namshukuru Mungu uko vizuri, unapendeza.
Asante. Ila pia una moyo wa upendo sana. Ni watu wachache sana wenye moyo kama wa kwako.
Marehemu mama alituambia kwamba tumpende kila binadamu mwenzetu akiwa yupo kwenye shida, na baba naye alisisitiza pia. Kwa hiyo tunapita kwenye misingi hiyo.
Umefundishwa moyo mzuri sana.
Maua kwa wazazi.
Kwa kweli natamani hata ningemuona mama yako.
Hapo utapona kama nyumbani. Usijisi yani kama ni mgeni. Koko. Samahani, ngoja nisikilize.
Hamna shida.
Hey.
We Koko, wale mwanaume mzuri umemtoa wapi?
Yule pale ni mgeni wetu. Tulimkuta huko maporini akiwa anahangaika. Kwa hiyo tukamsaidia, tukaja naye hapa nyumbani mpaka leo tupo naye. Tuna siku kama ya ngapi hivi sijui, kama ya tatu hivi.
Basi sawa. Nikuja kukwambia hivi, baadaye tukishamaliza kula chakula cha mchana, twende tukafuate kuni.
Wewe mbona kama sio kitu ambacho kimekuleta hicho?
Hamna bwana, shoga yangu, ni hilo tu.
Haya, mimi nimekuelewa.
Usisahau basi.
Haya.
Pole.
Asante anti. Vipi, kwema?
Kwema, usijali, kuwa na amani. Mimi ni rafiki yangu anakaa hapo jirani.
No. Kwa hiyo ndo hivyo ndugu yangu.
Koko, unajua mimi kabisa masiala yako sipendi. We Koko. Ah.
Giba, nimeona sio vizuri kwenda nyumbani. Nimekuja kukufuata huku. Maana nimepita kwa kina Koko, nimemkuta kuna mwanaume anashikana shikana tu.
Sema?
Ndiyo.
Tena mwalimu mwenyewe ni mzuri.
Mweupe.
Unataka kuniambia mgeni wao bado hajaondoka?
Sijui. Maana mimi nimekuta na Ishana. Giba, kwa nini unipendi?
Bahati, sio kwamba sikupendi wewe, ila kwa sasa sio kipaumbele changu kabisa. Nampenda sana Koku.
Lakini Koku anakuumiza kila siku.
Haijalishi. Nampenda leo, nampenda kesho. Kwa sababu hakuna mwanamke mwingine kunipa furaha zaidi ya Koku. Kwa naomba nielewe. Mapenzi yangu mimi na Koku usiingilie. Tena mara kabisa. Tena kana ndani.
Sawa.
Kaka mgeni, kwanza samahani, najua nilikuwa nakuchukia, sikupendi. Hivi unaitwa nani vile?
Mimi naitwa Maki.
Oh. Sawa, jina lako zuri. Unajua ile siku nilipokuwa naoga ulivyoniona, nimeshindwa kuzuia.
Nakuomba unisamehe. Naomba tuyaache kabisa.
Hivi ukimpenda mtu huwa unaangalia vigezo vipi?
Mbona swali lako lina utata sana?
Hamna, nimeuliza tu.
Mimi binafsi mwanamke hadi kumpenda, vitu ninavyoangalia awe na upendo, moyo wa upendo, kujali. Naweza nikatolea mfano kama mdogo wako vile alivyo.
Kama umesema hivyo, tunaweza kuondoka tuje nyumbani.
Hamna shida. Tunaweza kwenda tu.
Aya, twende. Najua sasa hivi mdogo wangu toka kashapika, twende tukale.
Sawa.
Kwa hiyo Koku, unataka kuniambia mgeni wako hadi leo hajaondoka? Unamaanisha nini?
Hiyo ndo salamu au mgeni ndo salamu yenyewe? Hivi wewe kwa nini huwezi kumtoa huyo mgeni? Yaani wewe kila tukikutana ni mgeni, ni mgeni, ni mgeni, mpaka sasa nimechoka. Nimechoka, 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 nimerudia mara tatu. Sijui umenielewa? Sitaki kusikia tena swala la mgeni. Kwani huyo mgeni anakaa kwenu? Anakaa kwetu, anakula kwetu, analala kwetu, anaoga kwetu. Wewe shida yako iko wapi? Hmm? Shida yako iko wapi? Wewe unatakiwa ujue mipaka yako ni ipi, umenielewa eh? Sio kila mipaka tu unaingia ingia ovyo.
Koku, naomba uheshimu heshima, kwa sababu nakuheshimu, uniheshimu, ujiheshimu, ili mradi tupate kuheshimiana. Lakini sasa naona unaivunja ile heshima. Kumbuka wazi kabisa, himaya hii yote ni ya babangu mimi, sijui unanielewa? Nina uwezo kukufanya chochote vile. Sasa basi, naomba huyo mgeni wako aweze kuondoka haraka iwezekanavyo, la sivyo nakuja kuchoma moto nyumba yenu. Nadhani unanielewa vizuri namaanisha nini. Yajayo yanafurahisha, kuwa tayari kuyapokea.
Nkaja kangu injala jigwile, nkaja kangu ububine bwisie, nkaja kangu abandu bikufwa, ngubasuma mundule, ngubasuma munyimilile, ngubasuma muje na kaja aka abandu bangafwaga mundule. Wewe vipi?
Baba, kwa swala langu nilokuambia hadi leo hujalichukulia maamuzi yoyote, unamaanisha nini?
Niachie mimi, hilo sio jukumu lako wewe.
Nadhani unaona mambo yote yanaendelea katika hii himaya. Maradhi yameongezeka na hata kuna mambo mengine yanajitokeza sioeleweka. Yote yanatokana na huyu mgeni, kwa sababu sio mtu wa asili yetu, na wewe umeendelea hili swala kulikumbatia. Unamaanisha nini mzee?
We mtoto, unavuka mipaka. Litakalo kuja kukupata usije ukaninung'unikia wala kunilalamikia.
Hapana baba, toka uombe hiyo mizimu yako imesaidia nini? Na ndio maana nakwambia huyu mgeni hawezi kuondoka katika hichi kijiji.
Usitake kufanya kwamba mimi babako nikaumia. Ngukubula ungandise kangi kungongesya alinga nianisie kuno kuliputo upilike.
Mbona unaonekana haupo sawa? Kuna shida kwani? Na umeenda kwa baba, nini kimetokea?
Unajua mzee, mimi nashindwa kumuelewa kabisa, kwa sababu hili swala ameendelea kulikumbatia hadi leo hii, na isitoshe anachonichanganya mimi hajanipa majibu yoyote yenye kueleweka.
Pole sana kaka, mimi najua unachokipambania. Sema ulipotoka tu hapa, uliponiacha hapa, ukaenda kwa mzee yule, mgeni amepita sasa hivi, ameelekea hivi na yule dada Levina.
Unajua mdogo wangu, nitakuja kufanya kitu hapa kijijini mpaka watu wote wanione mimi nuksi, na ataniona sifai kabisa kwa hili nitakaloenda kulifanya.
Na shida ya yule mzee anaamini sana mizimu. Sema kinachotakiwa ni kumvumilia tu, kwa sababu unaweza ukafanya kitu ambacho baadaye kinaweza kukuletea shida wewe mwenyewe.
Hapana, yule mzee kashazeeka na anataka kuleta akili zake za uzee. Haina budi kufanya kitu ambacho kitakuwa sawa katika hiki kijiji. Kwa hiyo jambo nitakaloenda kulifanya, hata wewe nakusii usije ukaliingilia.
Hapana kaka, usiwe na hasira. Nachoomba twende nyumbani kwanza ili tuangalie utaratibu mwingine.
Pole Vina, umetoka wapi na kaka mgeni?
Koku mdogo wangu, nimetoka naye mtoni, nimeenda naye kupiga stori tu.
Ta unaondokaje naye bila nikuniambia wewe?
Mdogo wangu, mbona unapenda kupaniki vitu vidogo vidogo ambavyo vinavyoelezeka?
Vitu vidogo vidogo?
Mdogo wangu, tatizo lako unajisahau sana. Wewe si una mchumba wako wewe.
Oh, kwa mimi na mchumba wangu. Nipishe kwanza niongee naye kidogo. Maki, ulienda wapi na dadangu? Na mlienda kufanya nini?
Ah, tulikuwa tu kule mtoni tunapiga stori.
Yaani wewe ni mtu wa ajabu sana. Ni unafahamu fika kwamba dadangu alikuwepo anakataa nisikulete nyumbani, anaweka kipingamizi.
Ta inakuwaje yani leo yani mnafatana fatana?
Nisamehe, sitorudia tena.
Sawa. Ta ukitaka kuelewana na mimi, ta kuanzia leo nisikuone naye. Sawa. Umeshakula? Nafahamu fika, mimi nakujua vizuri. Najua kama umeshakula au bado hujala, kwa sababu ninakujua. Okay, kama sinyautojali naomba tuondoke.
Umeumia.
Mguu wangu umeshtuka. Hapo nusu. Hapo hapo. Hapo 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 hapo. Hapo hapo. Hapo hapo, endelea.
Nilifika kimya nikabisha kwenye lango.
Habari yako Revina? Safi Bahati. Hata hivyo nilikuwa nawatafuta sana, maana ile juzi nilienda kwa mdogo wako Koku kuongea naye, nikamkuta yupo na mwanaume fulani hivi mweupe mzuri mzuri. Naona leo nikiwa na wewe hapa tukiongea, labda tunaweza tukaelewana. Nilikuwa nakwambia hivi, mwambie mdogo wako asipende kuingilia mahusiano ya watu. Mimi na Giba mahusiano yetu yalianza tangia utoto, hata wazazi wetu waliafiki hayo, walisema kuwa tukiwa wakubwa tutaoana. Sio kila analoliona basi anaona kila kitu ni cha kuliwa. Sawa Bahati, nimekuelewa, nitamfikishia huo ujumbe. Kama yupo na mwanaume wake basi mimi aniachie Giba wangu.
Sawa, usijali, nitafikishia huo ujumbe.
Sawa, hamna shida.
Kwa taarifa yako, habari zako zote ninazo kichwani. Ta ulikuja juzi nyumbani ukajideti twende tukokote kuni, kumbe kuja kumwambia dada eti kwamba eti mimi natoka mimi na bwana wako. Kwa bwana gani mimi nikamchukue kwa bwana wako aso gani yani? Tutawa kutoka naye mimi.
Ndio. Sawa, nashukuru. Si umetaka mimi niende nyumbani bila maji? Ujue mimi nimetokea katika familia gani eh?
Na utajua we mwenyewe. Ah, kwenda mwana kwenda, usinichanganye mimi.
Koku ni kunifanyia mimi hivi? Nimekutana naye leo Koku mimi kanimwagia maji. Ananiita mimi mchawi. Eti kisa mimi nakung'ang'ania wewe. Mapenzi yangu mimi na wewe ni tangia utotoni, lakini ananinyali mimi. Hii imeniuma, imeniuma sana.
Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Kwanza natanguliza samahani, lakini nilishakwambia sana mapenzi yangu mimi na Koku usiingilie, lakini wewe ni mbishi. Humu akilini mwako sijui kuna wadudu. Ila kwa hatua alifikia Koku sasa hivi kafanya kitu kibaya sana. Kiukweli hata mimi sijapenda. Kwa hiyo sina budi kumwombea msamaha na hata mimi vile vile nisamehe.
Kwa hiyo wewe unaamua nini?
Naomba unielewe kitu kimoja. Nimekwambia kama kuhusu hili swala mimi nitalimaliza. Ondoa shaka kabisa.
Basi tuongozane wote huko unakoenda.
Mimi nilikuwa naelekea mtoni. Kama utahitaji kuambatana na mimi tunaweza tukaenda.
Yeah. Twende.
Sawa.
Koku mdogo wangu, mbona umekaa hapo alafu unaonekana kama mtu mwenye kisilani? Shida nini?
Hivi dada Ivina, si nilishakuzia mazoea na Makia? Ta inakuwaje yeye ndio mnaongozana wote mnaenda huko hivi msituni na mnarudi mmeongozana wote na mmebeba kuni?
Koku mdogo wangu, ngoja tu leo nikwambie ukweli, kwa sababu mimi na wewe mama mmoja baba mmoja, na pia nimekuachia ziwa. Huyo Maki unayemsemea mimi nishafanya naye tayari mapenzi.
Unasemaje?